Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Mwanamitandao maarufu Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram au peji yake ya Instagram ameweza kuposti picha hii hapa, ambapo ni picha ambayo ameunganisha picha ya Zuchu pamoja na picha ya Juma Lokole, ambapo akaweza kuandika caption kwamba hii ndo habari ya mwisho ambayo nawapa bure, ingieni Mange Kimambi hapo au subscribe hapa peji yangu ya Instagram ili uwe unapata habari zangu. Hii story nishawaandikia kwenye hub toka mwaka jana mwishoni. Hasa ni hivi, Juma na King'ang'a hawana issue yoyote wala ugomvi yoyote. Issue hapo ni Mama Dangote na Esma. Juma anatumika na familia ya Dai kumtoa King'ang'a ili aondoke. Yaani Juma anafuata maagizo ya Mama Dangote. Familia ya Dai hawamtaki King'ang'a, wanadai ni mnafiki na anamgombanisha sana na watu wake wa karibu. Mnaambiwa Zuchu anaweza kumjaza Dai kuhusu mtu fulani na Dai akajaze, ni yeye anakaa pembeni anajifanya innocent, hakuhusika. Juma fujo zote anazomfanyia King'ang'a na bado ana uwezo wa kuingia pale nyumbani kwa Dai, tena King'ang'a akiwepo ndani na akala ubwabwa na Mama Dangote. Yaani King'ang'a itabidi amalize matatizo yake na kina Mama Dangote kwanza, ndo Juma atampumzisha. Na Zuchu analijua ili vizuri tu, ila ni vile hawezi kusema hadharani sababu anaitafuta ndoa kwa hudi na uvumba. She is know very well tatizo liko wapi. Mbali na hilo, Juma, Mama Dangote na Esma walijaribu kumtumia hata Tanasha ili kumuondoa Zuchu. Mnaambiwa kipindi mtoto wa Tanasha anakaa mle ndani, Tanasha alikuwa anaingia mule ndani na ile shape yake mpya, anatikisa makalio, hamsalimii King'ang'a wala hamwangalii, anakuwa busy na kina Mama Dangote. Kina Mama Dangote wanakuwa wanacheka na kugonga na Tanasha. Yaani kina Mama Dangote wameshajaribu kila staili zote za kumuondoa Zuchu mle ndani, ila ni vile wamekutana na King'ang'a wa dunia, haondoki hata wafanye nini. Na baadaye Tanasha alishtuka kuwa anatumika, so ikabidi aondoke, ikabidi akae mbali. Muona bana, Mange Kimambi ameweza kurusha jiwe gizani kwa Zuchu ambaye ndo anamuita King'ang'a. Umeona bana, ikumbuke pia majuzi kati kulikuwa na tafarani au ugomvi ambao umetokea pale Wasafini ambao ulikuwa unamuhusu Juma Lokole mtangazaji wa Wasafi pamoja na msanii wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, ambaye pia anasadikika anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa Wasafi. Lakini pia baadaye pia baada kama masaa matatu Mange Kimambi pia akaweza tena kupost picha hii hapa ya Juma Lokole na akaweza kuandika kwamba Juma, uko Wasafi, wakikutimua niambie, mimi nakupa jobu, ofa mshahara tunaanza na milioni 1.5 per month, yani kwa mwezi. Ila tatizo moja tu, bosi huwa na kichaa cha msimu. Kuna siku naamka na mchamba rais wa nchi kama nimemzaa. Sasa hapo itabidi ukalale sero kidogo, sorry, kisha unatoka. Yani uwe mindset ya kiume, usiogope kulala ndani, sawa? Alafu ujue hapo nimeokoa ajira yako, hawatakubali uje kwangu walivyo na roho mbaya. Umeona bana, yani karusha pia juu ya gizani vile vile kwa Diamond na Wasafi nzima, yani Wasafi Media. Umeona bana. Mimi naitwa Msanuaji au Mr. Update. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe, gusa hiyo button yenye maneno yaliyoandikwa subscribe na uweze kutani na alama kengele ambayo itatokea kwa hapo mbele. Mimi naitwa Msanuaji au Mr. Update wa Mega TV Online. Nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao na tuko pamoja sana.
Mega TV Online.